Sababu linahusu mchezaji. Kwa hiyo ni bora ukamtafuta mchezaji naye akatoa maoni yake juu ya sakata hilo, lakini nitakachokujibu mimi utasema ni kwa sababu ni Coastal Union tunajipendelea upande wetu kama ulivyotangulia kusema katika
Lakini nyinyi mnatamani abaki.
Sisi tunaamini kabisa kwamba mchezaji huyu ana nafasi ya kucheza sehemu yoyote ambayo anapenda kucheza kwa maslahi yake kama kijana wa Kitanzania, kijana anayetafuta fursa na kijana anayetafuta maisha. Kwa hiyo hatuwezi kubana riziki yake yoyote ambayo inakuja mbele yake. Kwa hiyo yeye ni mdau muhimu katika swala ambalo linahusu uhamisho wake. Na Coastal Union kama klabu ya mpira wa miguu haina biashara nyingine zaidi ya mpira wa miguu ikiwemo transfer za wachezaji. Kwa hiyo maslahi ya pande zote yanapolindwa, basi transfer hiyo lazima ikamilike. Kwa hiyo sio jambo la kwamba una furaha au hauna furaha, ni maslahi ya pande zote yakilindwa, basi transfer inafanyika.
Biashara ilikuwa ni kati ya Coastal na Simba ambayo pia inamhusisha mchezaji, maana kuna kiasi pia mchezaji amekipata. Coastal mmerudisha kiasi cha fedha. Taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji hajarudisha kiasi cha fedha ambacho yeye alipewa. Nyi kama watu ambao mlimuuza, mnamshauri nini? Arudishe ama aendelee? Kwa sababu
Kimsingi tulikuwa kwenye mazungumzo ya kumuuza, hatujamuuza. Mazungumzo yale ya kumuuza ndio ambayo yameharibika, kwa hiyo hatukumuuza. Tungekuwa tumemuuza sasa hivi tusingekuwa naye, angekuwa yupo Simba, lakini kwa sababu tulikuwa na mazungumzo ya kumuuza na ambayo hayajakamilika, basi mchezaji ni wa Coastal Union. Na swala la fedha, sisi mchezaji yule kwa mujibu wa taratibu za kisheria ni mali ya Coastal Union. Kama walimpa fedha au hawakumpa ni maswala ambayo ni binafsi sana baina ya mchezaji na Simba, na kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike katika transfer ya mchezaji mwenye mkataba na klabu ni kwanza maridhiano baina ya klabu na klabu. Yeye mchezaji ni hatua nyingine kabisa ambayo mantiki yake inabebwa na hawa wawili wa pande.
Lakini makubaliano si mlishafanya na wakawapa nyie hela, sema hela mmezirudisha.
Makubaliano yalifanyika lakini hayakutimia. Makubaliano huwa yana masharti.